Miezi minne tangu mafuriko yaliyosababisha uharibifu katika eneo la Chesogon, kaunti ya Elgeiyo Marakwet. Sasa washikadau katika sekta ya elimu wako mbioni kuona kwamba ifikiapo mwakani wanafunzi zaidi ya 250 watakuwa na nafasi ya kutimiza ndoto yao. Mwalimu mkuu katika shule ya Litere Helen Kimtai kuamini kuwa walipoteza shule nzima bado imekuwa ni ndoto kwake.
We are slowly recovering from the shock of losing a whole school. But we are dusting up. We want to move on speed so that we open on January.
Kimtai amesema kwamba wanahitaji zaidi ya shilingi milioni 150 ili kujenga shule nyingine upya.
We lost 12 classrooms. We lost administration block, which had principal's office, deputy principal's office, secretary's office, bursar's office, and a staff room, and a stationery store. We also lost 2 dormitories. We also lost a science laboratory. We also lost a library which had computers. We also lost a dining hall and kitchen. We also lost 6 teacher houses and 2 support staff houses. And unfortunately, we have even lost the ground.
Kibarua kimesalia kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawe wanapata mahitaji shuleni yakiwemo vitabu, malazi, kwani hakuna kilichosalia katika mkasa huo.
We don't have, as the students come by the way, they have nothing. They have lost all their notes. They have lost all their belongings because their boxes cannot even be traced.
Jamii ya eneo hilo hata hivyo imetoa shamba la ekari 15 bila kutaka fidia kutoka kwa shule hiyo wala kutoka kwa serikali, lengo lao kuu likiwa ni kuona kwamba wanao wanapata shule.
We already have 15 acres for relocation. The 15-acre land has been surveyed.
Katika ziara ya mkurugenzi mkuu wa miundo misingi katika Wizara ya Elimu Paul Kibet, kamishna wa kaunti ya Elgeiyo Marakwet Daktari Omar Hamed, mbunge wa eneo hilo Kango Kopoen, miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu, wana imani kwamba Wizara ya Elimu itatoa fedha za kutosha kufanikisha ujenzi wa shule hiyo. Mbunge wa Marakwet Mashariki Kango Kapoen amesema kwamba shamba hilo ni salama na tayari umefanya mashauriano na jamii kupeana shamba hilo kwa shule na wako tayari kununua madawati sawa na gari jipya.
Tumekaa chini hapa na tukitoka hapa sasa pamoja na engineers wa county wenye wako hapa ni kuenda sasa tukae chini tuone kwamba tunaharakisha kujenga hili shule la Litere Girls, ndio ikifika Januari wakati shule ikienda kufunguliwa tuko na mahali ambao wasichana wetu wanaweza rudi wakaita shule na waendelee na masomo yao.
Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Elgeiyo Marakwet Daktari Omar Ahmed, shirika la huduma kwa vijana huenda wakapewa kandarasi ya kujenga shule hiyo ili kupunguza muda wa kupeana kandarasi, na wapo na imani kwamba ifikiapo mwakani shule itakuwa tayari kwa matumizi.
Sisi tunataka kuhakikisha kwamba ujenzi umeanza. So maadamu tumepata uthibitisho leo kutoka kwa hawa ndugu zetu jamii ambao wamepeana ardhi, tutataka kuleta watu wa survey waweke beacons na hiyo milioni 2 itumike haraka haraka kwa mambo ya ujenzi. Bwana MP hapa, area member of MP Bwana Kaguga amefuatilia, amepromise kufuatilia mambo ya maji. Mimi pia nitashughulika, nitasukuma watu wa Kenya Power and Lighting. Tuko na manager wa county anaitwa Winnie, tutamsukuma vyote vile katika ujenzi ukianza, stima pia ipatikane.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Elgeiyo Marakwet, jina langu ni George Etyang.